Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, kama unavyofahamu, kila mwaka au kila mwishoni mwa mwaka mashirika pamoja na asasi mbalimbali hufanya tathmini ya kile ambacho wamekifanya ndani ya miezi 12. Leo hii Sauti Yetu TV tuko katika ofisi za ADRA zilizopo hapa jijini Dodoma katika kanisa la Waadventisti wa Sabato. Tunakwenda kuangazia kipi ambacho wamekifanya ndani ya miezi 12. Tutakwenda kuzungumza na walimu, lakini vile vile tutakwenda kuzungumza na shirika la ADRA ambaye yupo msimamizi wake wa miradi ambaye atatuambia ndani ya miezi 12 wamefanya kipi na wanatarajia kufanya nini mwaka 2024. Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera yupo Joseph Mshanga. Nikusii tu uendelee kuwa nami mpaka mwisho mwa kipindi hiki.
Wa Mwalimu Laurent Julian Kiwale, natoka shule ya msingi Handali, wilaya ya Chamwino, kata ya Handali. Jamii inayonizunguka itafaidika na elimu hii kutokana na kwamba tutakapowapelekea elimu hii kupitia watoto ambao tunawafundisha kule mashuleni, kwa sababu tumeandaa kikundi cha uelimishaji juu ya ualbino, ulemavu wa ngozi. Ni kwamba watoto wale wenyewe kwa wenyewe wanaelimishana pale shuleni. Kila wiki iko siku ambao tumetenga kwa ajili ya kuelimishana, lakini pia watoto hao hao wakitoka pale shuleni wanarudi kwenye jamii kijijini kule, wanaenda kuelimisha wazazi wao juu ya watoto wanaozaliwa wakiwa ni maalbino. Wanafahamu vizuri, inasaidia.
Mimi naitwa Mwalimu Godfrey Daudi Chimulika, ni mwalimu katika shule ya watoto wenye mahitaji maalum inayoitwa Bwigili. Mimi kwanza niwashukuru sana sana ADRA kwa sababu wamekuwa kipaumbele sana katika swala zima la kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum, hasa watoto wenye albino. Mimi niseme nimepata mafunzo mazuri kabisa ambayo yatanisaidia katika utendaji kazi wangu, kwani nimepata ile albinism awareness, lakini pia nimepata ile albinism sensitization, lakini pia nimeelewa generally on how to care them ili waweze kuishi na kufurahia maisha haya ambayo Mwenyezi Mungu amewapia watoto wao.
Kwa majina naitwa Angela Kodi Gabi, mwalimu kutoka shule ya msingi ya Mbolo Bwawani. Ni mwalimu anayefundisha watoto wenye mahitaji maalum upande wa watoto wenye ualbino. Yaani elimu niliyoipata kutoka shirika la ADRA imenisaidia kwamba kwanza kuwajengea walimu wenzangu uwezo wa kuweza kuwafundisha wale watoto kulingana na mahitaji yao. Pia imeniwezesha mimi kuwasaidia watoto jinsi ya kujikinga na jua, jinsi ya kupaka mafuta na jinsi ya ukaaji darasani.
Naitwa Mwalimu Nyemo Lemanya, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ilolo, wilaya ya Chamwino. Naomba sana ADRA wasiishie hapa, sio tu kwa wilaya yetu au mkoa wetu, hata kwa wilaya zingine. Pia wajaribu kuwapa support kama inawezekana hao watoto ili waweze, kwa sababu jamii, ili waweze kumudu maisha yao. Jamii zao kweli zinaona, lakini uwezo wa kuwahudumia unakuwa ni nini? Ni mdogo. Wanakosa mafuta wakati mwingine, wanakosa vitu vyao vya muhimu, miwani ya kusomea kidogo inakuwa ngumu sana. Lakini ADRA wakifanya hivi, hasa hasa kwa vitu vidogo kama mafuta, miwani, itawasaidia. Kwa sababu ninavyoliongelea hili, wakati wengine walimu wanajisahau kwenye kutoa kwa mfano mitihani yao. Unakuta wanajisahau, unakuta umeshatoa mitihani yenye maandishi madogo. Ile inakuwa tabu sana, unaona. Mpaka wakumbuke kumbuke wakitoa nani mitihani yenye maandishi makubwa inakuwa fair. Kwa hiyo ADRA nasisitiza, tunawaomba kama itawezekana wajaribu kuliona hili ili tuweze kuwasaidia hawa watoto wenye ulemavu wa ngozi.
Naitwa Mwalimu Margaret Hume kutoka shule ya msingi Kikuyu B. Mikakati yangu ni kuwa nikatoe elimu. Kwanza nishatoa elimu, niendelee tu kutoa elimu kwa watoto wengine na niendelee kuwashirikisha wale watoto wenye ngozi za kawaida na hao wenye ulemavu wa ngozi kwamba washirikiane na wenzao kawaida tu kama inavyokuwa kwa watoto wengine. Jamii inatazama na walimu pia wawachukulie watoto wenye ulemavu wa ngozi ni watoto kama watoto wengine, wawapende, wawashirikishe kwa kila jambo wanalolifanya pale shuleni.
Wito wako kwa ADRA?
Wito wangu kwa ADRA, waendelee kutoa mafunzo, waendelee kutoa semina mbalimbali zisambae hata mikoa mingine, sio Dodoma tu.
Mikoa ya Mwanza. Amina, asante sana.
Mimi naitwa Lea Molel, ni afisa miradi shirika la ADRA na ninasimamia mradi unaoitwa Action for the Right and Inclusion of Children with Albinism. Ni mradi ambao unalenga kuwasapoti wakina mama au walezi wenye watoto wenye ualbino katika sehemu kuu tatu. Lengo kuu la mradi inalenga katika mambo makuu matatu, mojawapo ikiwa ni kuwainua au kuwawezesha kiuchumi wazazi wenye watoto wenye ualbino. Lengo la pili ni kuwa ni upande wa afya ambao tunalenga kutoa bima za afya, na tayari tumeshagawa bima za afya kwa shule ambazo zililengwa zenye watoto wenye ualbino. Lakini kingine cha tatu ni mambo ya advocacy kwa ajili ya kuwatetea watoto wanaoishi na ualbino. Siku ya leo tulikuwa na walimu kwa ajili ya kufanya kikao cha tathmini. Kila mwisho wa mwaka tunafanyaga vikao vya tathmini kwenye miradi mbalimbali tunayoitekeleza. Na leo nimewakutanisha walimu hapa kwa sababu katika shule tulilenga kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ualbino ili tulete ile dhana ya tunasema inclusivity, yani ile dhana ya ujumuishi, elimu ya ujumuishwaji kati ya watoto wenye ualbino na wasio na ualbino. Kwa hiyo tumejaribu kufanya elimu hiyo, tulianza na walimu kuwafundisha namna ya kwenda kuwajengea watoto uwezo wa kuweza kufanya elimu ya ujumuishi. Na pia waliunda school clubs zenye kuelezea masuala mbalimbali ya kiualbino. Na hizo school club pia tulikwenda tukatembelea kwenye shule zao, tukaona jinsi watoto walivyoelewa. Wanatoa elimu kwa wenzao kupitia zile school club masuala mbalimbali ya ualbino. Kwa kweli wanafanya vizuri sana. Tumefurahi katika shule ambazo tulizotembelea katika mkoa wa Dodoma. Maana mradi ulikuwa unalenga Dodoma jiji pamoja na wilaya ya Chamwino. Kwa hiyo elimu ile ni nzuri, tumeenda tukaona watoto wanavyofanya vizuri, wanatoa ujumbe mzuri kwa wenzao. Kwa hiyo leo tumekutana nao hapa kupata tathmini ya mradi na elimu tuliyotoa kuhusiana na masuala ya albino imekwenda vipi. Mradi pia unalenga kuanzisha mfuko wa fedha unaitwa Children with Albinism Education Fund. Ni mradi ambao utahusisha wadau mbalimbali wakiwemo serikali, ADRA, kwa sababu pia tunafanya kazi na taasisi ya watu wanaoishi na albino unaitwa Tanzania Albinism Society, TAS. Kwa hiyo mradi utakuwa unalenga hiyo, kwa sababu mwisho wa siku sisi tutamaliza, lakini tunaacha nini pia huku nyuma. Kwa hiyo tunalenga kupita kwa wadau mbalimbali kuwaomba changizo kwa ajili ya hao watoto waendelee na masomo yao. Kama ni madaftari watakuwa wanakosa, basi tuwekee kidogo. Kama ni uniform tutakuwa tunachangia kidogo. Kwa hiyo tunatazamia kufanya fundraising kwa ajili ya watoto wanaoishi na ualbino mkoa wa Dodoma. Lakini wito wangu pia kwa serikali, sisi kama wadau tunaweka mkono tu kidogo, lakini nilikuwa naishauri serikali iangalie sana hawa watu wenye mahitaji maalum, wote wale, sio watu wanaoishi na ualbino, hata wale wengine ambao wana mahitaji maalum, sana sana kwenye masuala ya afya. Napenda sana kuishauri serikali kama inawezekana hawa watu wanaoishi na ualbino wapate basi huduma bure, wapewe tu bure, afya yao ikilindwa basi na wao watanufaika. Lakini pia kwa upande wa wazazi wao, natamani sana wazazi pia waweze kunufaika na fursa mbalimbali zinazotokana na serikali. Tayari tumeshaanzisha makundi ya wazazi wao, tayari tumefanya elimu kushirikiana na maafisa maendeleo. Tutawasajili kama kundi, basi watapokuja huko serikali wakihitaji fursa zile za serikali, serikali basi iwape kipaumbele katika zile ruzuku za serikali.
Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, bila shaka utakuwa umejifunza mambo mengi kutoka kwa wadau hao ambao umetoka kusikiliza walimu, lakini vile vile kusikiliza moja ya wasimamizi wakubwa wa miradi kutoka ADRA. Sisi kama Sauti Yetu TV tunawashukuru sana ADRA kwa kuendelea kujitoa katika kuhakikisha makundi haya yenye mahitaji maalum yanaweza kustawi vizuri katika jamii na kufaidi matunda ya nchi yao. Tunafahamu kwamba mwaka 2023 unakwenda kutamatika, tumebakisha tu siku chache.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa Sauti Yetu TV lakini pamoja na watumishi, tunapenda kuwatakia wale wote wanaoamini katika Kristu heri ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Heri ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Tunawataka washerekee kwa amani na utulivu. Jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga. Asante na kwa heri.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.